Ikiwa ndo mara ya kwanza unafuatilia Alobo Vibes TV, subscribe, like, comment, share. Kwenye uzinduzi wa BMP TV leo tumekutana na watu tofauti tofauti. Kuna watu wengi ambao wanakuwa wanazungumza mambo mengi sana yanayomhusu Chocolate. Leo nimekutana na mdogo wake, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo tutakwenda kuongea naye. Dada yangu, habari yako?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Jina nani eti?
Naitwa Zuali.
Zua Hali. Labda kitu gani ambacho labda ungetamani kuambia watazamaji ambao wanatuangalia kwa muda huu, kwa kuwa nimekupresent kama mdogo wake na Chocolate, nimekosea au?
No, hujakosea, nawapenda tu.
Chocolate unamwongelea kama nani? Anakuwa na hali gani mkiwa nyumbani sasa?
Ya, yani unajua Chocolate yenyewe ni kama muelewi. Akiwa kwenye masuala yenu hayo hapo, anakuwa huko kama alivyo yeye. Ya, yani anafanana na hali ambayo mko nayo huko kwenye mambo yenu, na akiwa nyumbani anakuwa kinyumbani tu kama kawaida. Ya.
Lakini pia kuna watu ambao wangetamani kujua Zua Hali, kuna watu ambao wanajua Chocolate ni mtu fulani ambaye aliwahi kuwa katika mahusiano na Fighter, na ni mtu fulani ambaye pia mara nyingi dada yake ambaye ni Chocolate anakuwa anamuongelea sana kwenye ma exclusive kuhusiana na swala la Fighter na nini. Fighter unamfahamu kama nani?
Samahani kwanza, naomba uachane masuala ya fighter. Fighter ni mbwa kama mbwa wengine. So kama umekosa masuala ya kuongelea, ni bora ungeni waishia muda tu na mambo mengine nataka nifanye.
Kabisa.
Yeah.
Labda hii ni kwa sababu vile ambavyo kidogo alikuwa anaviongelea Chocolate ambaye ni dada yako kuhusiana na masuala ya mahusiano, ukawa umebaki na ujauzito wake Afrika na nini? Au ndio hivyo tu hutaki kumwongelea?
Yaani sitaki kuongelea kitu ambacho kinamuhusu. Yaani kama kuna mengine naomba tuongee, lakini kama ni masuala ya fighter naomba tuachane nayo.
Zua kama Zua, kutokana na kazi zako labda, kwa kuwa dada yako ni mwigizaji pia ni video vixen na nini, labda wewe kipaji chako ni kitu gani zaidi sana?
Yeah, na mimi naigiza na masuala mengine nafanya. Yeah.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kuigiza pia ukikompare na situation ya dada yako?
Changamoto ni nyingi. Yeah, so nakabiliana nazo kama zilivyo. Okay.
Yes. Hadi kufikia sasa hivi ndo Fighter ashapata kibuti, unaishi na nani? Labda kwenye mahusiano, ushaolewa?
Yaani mimi utanisamee bure. Kwa upande wa fighter sijui kama kuna ambacho nitakujibu. Ya, ila ni kama ni masuala mengine. Ya, mimi nimeolewa. Ya, nimeolewa sasa hivi na nina mume wangu. Yaani masuala ya fighter siyajui kabisa. Yaani sijui na sitaki kuyajua. Ya.
Sasa hivi una watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja tu. Ya.
Kuna watu wengi ambao wanakuwa wanamsakama sana Chocolate, anaongea sana, anakuwa anawaponda wasanii wengi sana wa kike hapa kwetu. Hii hali yake labda ambao anakuwa anawasakama watu wengine kutokana na madai ya watu wengine ambao wanakuwa wanafuatilia exclusives hapa kwetu. Ni hali yake ambayo anakuwa anaishi nayo nyumbani pia au?
Ile swala ambayo anaishi nayo nyumbani. Ya, na masuala ya kuponana mtandaoni au kusakamana, maana kuna siwezi nikasema hilo swala. Maana kuna kipindi siwezi nikasema eti yeye labda anasakama watu sijui na nini, maana kuna kipindi yeye mwenyewe anasakamwa. Kuona yeye akisakama watu sioni kama ni tabu. Maana akisakama na anasakamwa. Ya, ni kama hivyo. Ya.
Lakini pia nahisi mtaa wenu mlikuwa na kina Rebo na watu wengine tofauti tofauti. Rebo number 1 ambaye alikuwa ni msanii wa kike kutokea True Music. Na alikuwa ni kama nani kwa upande wako?
Ya, yeye alikuwa ni kama mtoto wa mama yangu mdogo. Ya.
Yes, lakini pia hadi kufikia muda huu hapa hivi ni kama vile amezima. Ukizingatia pia issue ambazo tuliwahi kuziongelea na Chocolate siku za nyuma kidogo, alikuwa anamsakama sana Edwin, lakini pia Rebo alionekana mtu fulani ambaye alikuwa anakuja kuweka kama stamina fulani kwenye kumanage swala la Chocolate asiongelewi sana kwa ubaya. Labda hadi kufikia muda huu kitu gani ambacho labda ungetamani kukiongea kuhusiana na Rebo? Kwa nini labda aonekani ukiwa kama mtu wa karibu?
Ya, naweza nikasema kwanza hapa kwenye swala la anaweza akawa amekava ile nafasi ya nini ya Chocolate asisemusemi sana. Mimi siona kama mfano mimi ndio niwe nafasi ya Rebo. Ni dada yangu. Anapokuwa anasemewa ubaya hata kama ameufanya au hajaufanya lazima mimi nitaumia na lazima nitamcover. Umeona? Sasa ndio kama na hela alikuwa na yani ni dada yake. Sasa anaposikia anaongelewa vile lazima aseme. Umeona, hata kama jua dada yake amekosea au hajakosea lazima atamcover. Anakusema kwa swala kusema eti amezima. Unajua swala la kuzima ni kawaida ndugu yangu. Mimi mwenyewe hapa nimezima sionekani. Hata simu sina. Unajua masuala ya kuolewa ndio kama hivyo. Kama unavyonijua kipindi cha nyuma mimi nilikuwa ni video vixen, nilikuwa naigiza, nilikuwa na yani kama vyote. Lakini sasa hivi hamnioni. Umeona? Swala la kuolewa ni swala gumu, ni swala ambalo linasababisha mtu, linabadilisha muonekano wa mtu, hali ya mtu inabadilika. Yaani anabadilisha maisha ya mtu. Unajua kukutana na mwanaume ambaye anapenda wewe ulikuwa unaigiza na akasema uendelee.
Na kuna mama ambaye anasema ati mimi nimekuoa sitaki tena masuala, achana nayo. Unaachana kama hivyo, ndio kama swala la Rebo, labda mume wake hapendi na yani naona hapendi. Umeona, ndio maana yuko kimya na vitu kama hivyo.
Lakini pia siku za nyuma kidogo tulikuwa tunakuona picha picha nyingi sana na Nyago, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaongeleka. Nyago ni mtu fulani ambaye aliwahi kukupushi. Ukikutana na comment kama na hizi unakuwa unajihisi kitu gani? Kipindi kile mmepiga picha, yani mmekaa sehemu fulani na nakutachi na nini?
Kipindi kile tulikuwa kazini, yale masuala hata siwezi nikaongelea vibaya wala ila ambaye anaweza kujisikia kuongea vibaya anaweza kaongea tu, maana mtu hapendwi na wote. Ya Nyago alikuwa ni mtu wa kazi, tulikuwa tunafanya kazi na tulipiga picha kama ulivyoona. Ya kitu kama kile, na najua ni vina muda tu vimeshapita. Ya tulifanya kazi, umeona? Na kitu kama hicho.
After kazi hadi kufikia muda huu kidogo unakuwa na kutest na nini?
Ya tunaongeaga tu, sema ila siongeagi na Nyago sana wala sinaga mazoea naye sana, nisidanganye. Sinaga mazoea na Nyago sana kivile. Umeona, ila na muda sijakutana naye kwenye, yani hata kwenye masherehe siendagi. Si nimeshakwambia masuala ya kuolewa ndio hivyo. Yaani waga ni mara chache mara chache sana. So kukutana na watu yani ambao nifanya kazi nao nyuma waga ni issue sana. Ya lakini sio eti naweza nikakutana naye nisiongee naye, naweza nikaongea naye maana sina ubaya naye, nilifanyaga naye kazi, kitu kama hicho.
Lakini pia kipaji cha kuigiza video vixen kama tunaweza tukasema kwamba urithi fulani kwenye familia yenu, mna mdogo wenu ambaye anaitwa Zabibu, pia alikuwa ni mwigizaji, wewe ambaye ni Zua Ali, Chocolate yuko pale. Familia inakuwa na wapokeaje kitu kama na hiki?
Inachukulia kawaida tu, na labda sometimes ilikuwa inafurahi, maana tunajua ni vipaji. Unajua mzazi naye akishamsukuma mtoto wake kwenye kitu fulani, eti mimi nampenda mtoto wangu awe na kipaji fulani, kikakushinda wewe kama mtoto ukaegamia kwenye upande wa mama yako, atasema labda ehe, ule upande ambao mwanangu ameegamia ndio kipaji chake kiko kule kule, kwa hiyo hawezi akamkatalia. Yaani kama hivyo, tunaona kama Zabibu anaigiza pale, mwenyewe siwezi nikakataa. Labda ndo kipaji chake na anaanza kuonyesha bado ni mdogo, ila atakavyoendeleaga labda yani kitazidi kukua hivyo. Yeah.
Najua mimi kama HBOG, mume wako anaitwa Nyani Dume, pia ni mwigizaji hapa kwetu maarufu sana. Kuna kazi ambazo mnakuwa mnazifanya za hapa na pale. Umejifungua mtoto ambaye ni wa Nyani Dume, ni mtoto wa kike au wa kiume?
Wa kike.
Wa kike.
Yeah.
Labda kama mzazi sasa, unahisi labda anaweza labda akafuata nyanja za baba yake na mama yake au vipi?
Aliza kafuata lakini sijajua. Yeah, sijajua kabisa.
Labda akafuata nyanja za usanii, inaweza ikawa vipi kwa upande wako? Unaweza kumshauri kitu gani? Unataka pia kama mzazi?
Naweza nikataka. Nikiona kweli ndo anakoegemea, siwezi nikamkatalia. Yeah.
Kwa kuwa tupo kwenye sherehe na hali ya hewa imechafuka, kauli ya mwisho labda ambayo ungetamani kuongea na mashabiki zetu ambao wanatufuatilia, wale ambao wanatufuatilia kupitia Alobo Vibes TV before tufunge kipindi chetu.
Naweza nikamwambia nawapenda sana tu. Yeah, sina kingine cha kuambia, nawapenda na waendelee kufuatilia Alobo Vibe. Yeah.
Kitu gani ambacho labda ungetamani kumwambia Fighter kama ex wako wa zamani?
Bwana, nishakwambia tena masuala ya fighter, mimi sina cha kumwambia. Aishi maisha yake, mimi naishi maisha yangu. Yaani akitaka hata afe huko aliko, mimi sina hata shida naye.
Asante sana kwa muda.
Okay.
Mtazamaji wa Alobo Vibes TV, nilikuwa napiga mastori na Zua Hali ambaye ni mdogo wake na Chocolate. Na kuna mambo mengi ambayo umeyasikia kupitia exclusive hii hapa tukiwa kwenye sherehe ya BMP TV fulani ambayo imezinduliwa hapa kwetu. Tumeongea mambo mengi sana behind the camera, niko na Chau Pole. Asante sana kwa muda wako, chao.